Kuna kauli mbiu kabisa, faulu mtihani kwa glasi moja ya maziwa kila siku. Kwa hiyo kwenye jambo hili niagize asi wa uchumi, yaani katibu tawala msaidizi anashughulikia masuala ya uchumi na uzalishaji, kwa kushirikiana na wakurugenzi wote wa mkoa wa Mbeya, sasa ni kuweka kwenye bajeti masuala ya maziwa kutoa shuleni. Huu utaratibu lazima maziwa watoto wanywe, na lazima wanywe maziwa wao waweze kufaulu mitihani. Tusitengeneze watu wenye udumavu wa akili. Tukitengeneza taifa la watu wenye udumavu wa akili, ndio tunapata watu ambao wanaweza wakapinga hata kama jambo la msingi linafanyika kwenye maeneo yetu. Sasa kwa kuwa tumeanza na mpango huu kwa mkoa wa Mbeya, bajeti ijayo sitokubali ipitishwe, kwa sababu mimi ndo naenda kupitisha bajeti Dodoma, napeleka kule wabunge wanaipitisha. Kwenye bajeti za mkoa wa Mbeya, lazima kwenye shule zetu zote tuwe na mpango mkakati wa kunywa maziwa watoto wetu mashuleni. Tutakuwa tunahubiri swala la maziwa, lakini lina gharama. Gharama tunazitoa wapi? Mtoto atakuja na hela kuja nazo shule ili anunue maziwa? La hasha. Tuweke mpango mkakati wa kutoa maziwa mashuleni ili tutengeneze taifa imara lenye nguvu ambalo litakwenda kujenga uchumi wa leo na baadaye.
Kati ya ng'ombe milioni 33.5, ndugu mgeni rasmi, ng'ombe wa maziwa ni milioni 1.2. Ng'ombe wanazalisha jumla ya lita bilioni 3.1, ambapo kati ya hizo lita bilioni 2.1 zinatokana na ng'ombe wa asili na lita bilioni 0.93 zinatokana na ng'ombe wa kisasa. Aidha, hadi kufikia tarehe 30 Aprili mwaka huu 21, Tanzania ilikuwa na jumla ya viwanda vya kusindika maziwa vikubwa, vidogo na vya kati 104. Kati ya hivyo viwanda 96 ndio vinafanya kazi. Kwa sasa Tanzania inasindika lita milioni 75.9 kwa mwaka. Viwanda vilivyopo vina uwezo uliosimikwa wa kusindika lita 865,600 kwa siku. Lakini kutokana na uhaba wa upatikanaji wa malighafi, viwanda hivi vinasindika kwa wastani wa asilimia 24 ya uwezo wake, ambayo ni sawa na lita 206,849 kwa siku.
Hapa Tanzania, Mheshimiwa mgeni rasmi, siku hii tulianza kuiadhimisha rasmi mwaka 2007. Kwa nini tunafanya hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi? Tunafanya hivi kwa sababu maziwa ni lishe. Umeona katika ujumbe wa watoto waliofanya matching wanasisitiza kabisa kwamba maziwa ni chakula, lakini ni muhimu sana tutambue siku ya leo kwamba maziwa ni mlo ambao ni kamili. Katika vyakula tulivyo navyo duniani, Mheshimiwa mgeni rasmi, chakula pekee ambacho kina virutubisho vyote ambavyo unavihitaji katika mwili ni maziwa. Na sisi tunafikiri kwamba watoto ni daraja muhimu sana, tunawajengea uelewa wakiwa bado wadogo, ili watakapokuwa watu wazima waendelee kujua kwamba maziwa ni muhimu kwa afya zao kuliko hata vinywaji vingine. Tangu tumeanza mpango huu mwaka 2007, takribani watoto 90,000 hapa Tanzania wamekunywa maziwa katika shule 210 nchini. Lakini bahati mbaya idadi hiyo imeendelea kupungua. Mwaka jana tulikuwa na mashule karibu 20 tu hivi na watoto 13,000. Idadi inaendelea kupungua, bado jitihada zinaifanyika kuhakikisha kwamba tunaendelea kujenga uelewa na watoto wengi, badala ya namba kushuka, wengi waendelee kunywa maziwa.